إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اشهد انه بلغ البلاغ المبين وادى رسالة رب العالمين. يا من بحب المصطفى قد اولعوا، زيدوا من الصلاة عليه واكثروا. يكفيك فخرا يا محب محمد ان المحب لمن يحب سيحشر. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الاولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الاخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Hakika wasia wa kumcha Allah azza wa jal ni wasia wa thamani mno. Ndio maana Allah azza wa jalla amewahusia waliokuwa kabla yetu kama ambavyo nasi ametuhusia wasia huo. Faqala subhanahu subhanahu, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu kama ambavyo nanyi tumewahusia juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, arba'atu dhunubin tastawjibu al-la'na. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo, madhambi manne. Atakayefanya lolote kati ya haya madhambi manne, anachotafuta ni laana za Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah atuepushe na madhambi na maasiya yaliyodhihiri na yaliyofichika. Muislamu katika hii dunia anaishi kwa kuyafanya yale yaliyoamrishwa na Allah azza wa jal kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, na anayeepuka yale yaliyokatazwa na Allah azza wa jal kwa ajili ya kuepuka hasira na ghadhabu za Allah azza wa jal. Ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam mpaka anaondoka duniani hakuna jambo la kheri isipokuwa ametufunza tulifanye jambo hilo kutafuta radhi za Allah, na hakuna jambo la shari isipokuwa ametutahadharisha tuliepuke tusije tukakasirikiwa na Allah azza wa jalla. Haya ni mambo manne nitakayoyataja kati ya mambo mengi ambayo lau Muislam atayafanya itakuwa ni sababu ya kulaaniwa na Allah azza wa jalla. Na dhambi yoyote iliyoambatanishwa la laana, hii ni ishara kwamba dhambi hiyo ni katika madhambi makubwa yenye kumkasirisha mno Allah azza wa jalla. Madhambi ambayo yameambatanishwa na laana ni madhambi mengi mno, lakini tumechagua haya manne. Yamkini watu wanaona ni madhambi ya kawaida, lakini ni mazito. Tumeyachagua haya manne kwa sababu yanafanywa sana na baadhi yetu katika maisha yao ya kila siku. Hebu tutambue hatari iliyopo kwenye kuyaendea madhambi hayo. Dhambi la kwanza imekuja katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib, wal hadithu rawahu Muslim fi sahihi.
Kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliyatangaza madhambi kadhaa ambayo ni sababu ya kupata laana ya Allah azza wa jalla. Moja kati ya hayo akasema alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah azza wa jalla amemlaani, amemweka mbali na rahma zake na huruma zake yoyote ambaye atawalaani wazazi wake wawili, yoyote atakayemlani baba yake, yoyote atakayemlani mama yake, basi huyu anastahiki kupata laana ya Allah azza wa jalla. Na maana ya Allah kumlani mja wake ni kumweka mbali na rahma zake na huruma zake. Allah situjalie miongoni mwao. Laana Allahu man laana walidayhi, Allah amlaani yoyote ambaye atawalaani wazazi wake wawili. Kuwalaani wazazi wawili kuna maana pana. Miongoni mwa maana zinazoingia ni kuwatamkia laana moja kwa moja, lakini pia katika maana ya kuwalaani wazazi wawili ni kuwatusi wazazi wawili, ni kuwavunjia heshima wazazi wawili. Quran, kitabu cha Allah azza wa jal, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, vyote hivyo vinamuhimiza mtoto awafanyie wema wazazi wake wawili, bali tunaelezwa kwamba wazazi wawili ni mlango katika milango ya kuipata pepo ya Allah azza wa jal, na radhi za Allah ziko chini ya radhi za wazazi wawili, na ghadhabu za Allah azza wa jal ziko chini ya ghadhabu za wazazi wawili. Anayeitafuta radhi ya Allah awaridhishe wazazi wake, anayewakasirisha wazazi wake basi anamkasirisha Allah azza wa jal. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah anatuelekeza tuwe watiifu kwa wazazi wetu, tuwe wasikivu kwa wazazi wetu, tuwe wapole kwa wazazi wetu, tuzungumze kistaarabu na wazazi wetu, kiasi ya Allah azza wa jalla kutukataza hata kusema neno uf ambalo linaonyeshwa kuto kufurahishwa na kitu. Usiseme neno hilo kumwambia mzazi wako. Lakini zaidi ya hapo, wapo ambao wana ujasiri wa kuwalaani wazazi wao, wapo ambao wana ujasiri wa kuwatusi wazazi wao. Hao watambue wanachokitafuta ni laana zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Fi alhadithi alladhi rawahu Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min al-kaba'ir shatmu ar-rajuli walidayhi. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwatusi wazazi wake wawili. Masahaba wakastaajabu, si utamaduni wao, si mazoea yao, si jambo ambalo walikuwa wanaliishi na kuliona, mtu kuwatusi wazazi wake wawili. Wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, wa hal yashtumu ar-rajulu walidayhi? Ewe Mtume wa Allah, na je, inawezekana mtu kuwatusi wazazi wake wawili? Qala alayhi salatu wassalam, na'am, yasubbu aba ar-rajul fayasubbu abah wa yasubbu ummahu fayasubbu ummah. Inawezekana mtu kuwatusi wazazi wake wawili. Kwa namna gani? Unapowatukana wazazi wa mwenzako, mwenzako atalipiza kisasi akutukanie wazazi wako. Unapomtukana mama wa mtu utamkasirisha, yamkini na yeye akakutukania mama yako. Kwa hiyo unaposababisha wazazi wako kutusiwa kwa wewe kuwatusi wazazi wa mwenzako, wewe unahesabika umewatusi wazazi wako. Haya ni katika madhambi makubwa yanayokuletea laana ya Allah azza wa jalla. Maana ya haya maneno, kila Muislam anatakiwa kuwa mwema kwa mzazi wake, na yule ambaye kajaaliwa wazazi wake wawili bado wako hai, hakika hii ni fursa kubwa ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Na hata yule ambaye wazazi wake wametangulia mbele ya haki, bado anayo fursa ya kuwatendea wema. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma Siku moja akiwa anatembea na marafiki zake na wenzake, akakutana na bwana mmoja ambaye ni mbedui. Alipokutana naye akamzawadia kilemba alichokuwa amejifunika, akampa farasi aliyekuwa amempanda. Watu wakastaajabu, ya ibn Umar, innahu min ahli albadiya wa innahum la yardhauna bilqalil. Ibn Umar, huyu ni mtu wa mashamba, na hawa hata ukiwapa kidogo anaridhika. Mbona umempa sana hivyo? Kilemba chako ulichokuwa umevaa umekifungua ukampa, farasi wako uliyekuwa umempanda umeteremka ukampandisha yeye, kwa nini unafanya hivi? Akasema, nafanya hivi kwa sababu nimemsikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna min abarri albir an yukrima arrajulu ahla wuddi abi. Mtume alayhi salatu wassalam amesema, hakika katika wema ni mtu kuwakirimu wale waliokuwa wanapendwa na baba yake. Hakika katika wema ni mtu kuwakirimu wale waliokuwa marafiki wa wazazi wake. Kisha akasema, hakika huyu bwana baba yake alikuwa rafiki na baba yangu, ndiyo maana nimemkirimu hivi katika kuendeleza ikramu kwa wazazi wangu. Masha Allah, kama wazazi wako wako hai, watumie vyema katika kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Kinyume na hapo, huenda ikawa ni sababu ya kupata laana zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Dhambi ya pili miongoni mwa yale ambayo yanawajibisha mtu kulaaniwa, taghyiru tukhumi al-ardhi au manari al-ardh, ni kubadilisha mipaka ya ardhi. Jambo hili Waislamu tunaliishi. Ukienda kwenye mabaraza ya suluhu, kabla ya kufika wizara ya ardhi, kuna kesi chungu nzima. Huyu kamdhulumu mwenzake kipande cha ardhi, huyu kaongeza kwenye mipaka, huyu kapunguza, huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile. Tunagombana kwa vipande vya ardhi ili mtu ajiongezee hekari kwa hekari, ile hali akifa sehemu ambayo atawekwa kwenye ardhi ni sehemu ndogo sana ya mwanandani. Vile vipande alivyodhulumu au alivyodhulumu vitakuwa ni sababu ya yeye kuadhibiwa na hata nufaika navyo baada ya kuondoka juu ya mgongo wa ardhi. Qala alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ardh. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah amemlaani au Allah amlani yoyote atakayebadilisha mipaka ya ardhi. Manara al-ardh maana yake ni mipaka ya ardhi, kama alivyosema Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, hiya al-a'lamu allati tudrabu fi al-hududi litatamayyaza al-amlaku baina al-jaraini, ni ile mipaka ambayo inawekwa ardhini ili kubainisha kwamba huyu mwisho wake ni hapa na huyu mwisho wake ni hapa. Na kwa hakika miongoni mwa dhulma ambazo zitakuja kuwaumiza watu siku ya Kiyama ni pamoja na dhulma ya kudhulumu ardhi. Qala alayhi salatu wassalam, man iqtata'a mala mri'in muslimin bighairi haqq laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, yoyote ambaye ataikata mali ya Muislam pasi na haki, atanyang'anya mali ya Muislam, ataiba mali ya Muislam, atapora mali ya Muislam bighairi haqqin, pasi na haki, laqiya Allah ta'ala wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Allah azza wa jalla akiwa amekasirikiwa na Allah azza wa jalla. Muislamu, jiepushe na haya. Ni bora udhulumiwe kuliko kudhulumu. Na mwingine hutengeneza mzozo kwenye familia ili amuwini mmoja iwe ni sababu ya kudhulumu ardhi ya familia nzima. Leo ni wangapi wajane wamebaki bila ya ardhi, bila ya makazi kwa sababu ya dhulma zinazofanywa na baadhi ya Waislamu? Leo ni mayatima wangapi wamekosa makazi, wamepokonywa mirathi yao na ardhi zao kwa sababu ya dhulma zinazofanywa na baadhi yetu, wale ambao Allah azza wa jalla amewapa sehemu ndogo katika uwezo wa pesa. Epuka dhulma ya sampuli hiyo, kama ambavyo unatakiwa uepuke kila aina ya dhulma. Abu Salama mtoto wa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, kanat bainahu wa baina jama'atin minan nasi khusumatun fil ard, alikuwa na mgogoro wa ardhi, mipaka ya ardhi baina yake na watu fulani. Siku moja Abu Salama ambaye ni tabi'i Akaenda kukutana na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Mtume, mama wa waumini na Waislamu. Akamwelezea kwamba baina yangu na watu fulani tuna mzozo kuhusiana na mipaka ya ardhi. Sikiliza nasaha za Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ewe ambaye maisha yako mpaka yanoge ni lazima uingie kwenye migogoro ya mipaka ya ardhi. Wapo Waislamu wanatoana roho kwa ajili ya shibri moja ya ardhi. Wapo wanaorogana kwa ajili ya hatua moja ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bi Aisha akamwambia Abu Salama ibni Abdurrahman ibni Auf, ya Aba Salama ijtanibil arda, ewe Abu Salama jiepushe na mizozo ya ardhi. Ya Aba Salama ijtanibil arda, ay ijtanibil khusumata fil ard, jiepushe na mizozo isiyokuwa na haki kwenye ardhi. Fa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man dhalama qida shibrin tuwiqahu yawma alqiyamati min sab'i aradhin, yoyote ambaye atadhulumu ardhi walau kiasi cha shibri moja, yoyote ambaye atadhulumu ardhi walau kiasi cha shibri moja, siku ya Kiyama ile shibri moja itakuwa na urefu wa ardhi saba, atazungushwa zungushwa nayo shingoni. Kila mmoja akimwona anajua huyu kadhulumu ardhi. Kwa yule ambaye amedhulumu shibri moja, usawa wa ardhi saba kwenda chini, hiyo shibri atazungushiwa katika shingo yake. Vipi yule ambaye amedhulumu heka moja? Vipi yule ambaye amedhulumu heka 100? Vipi yule ambaye amedhulumu zaidi ya hapo? Atakuja siku ya Kiyama ile ardhi amezungushwa nayo, amenyongorotwa nayo. Nasalullah salama. Muislamu, usidhulumiwe katika haki yako, lakini usidhulumu haki ya mwingine. Hii ndiyo kanuni ambayo unatakiwa uishi nayo. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، jambo la tatu kwa haraka haraka kati ya yale manne ambayo ni sababu ya kulaaniwa na Allah azza wa jalla ni at-taamulu birriba, ni kufanya miamala ya riba, jambo ambalo kwa wengi wetu limekuwa ni jambo la kawaida, sio kwa riba iliyofichika, hata kwa ile riba ambayo iko wazi, iko dhahiri, inaonekana, haina utata. Anachoangalia Muislamu ni faida tu. La, la, la. Kuamiliana miamala ya riba ni sababu ya kupata laana za Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu au la'ana Rasulullah akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa. Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma anasema Mtume alayhi salatu wassalam amewalaani, bimaana amewaombea laana watu wa aina nne kwenye mlango wa riba. Mtu wa kwanza akila riba ni yule anayekula mali ya riba, huyu ni mal'un bilisani Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu wa pili ni mukilu riba, yule ambaye anamlisha mwingine riba, yule ambaye anasimamia mchakato ili riba iingie kwa fulani, huyu hata kama hatakula na yeye ni mal'un. Watatu, katibu riba, ni yule anayeandika ule mkataba wa riba, anayeandika tu, hata kama hatapata hata 10, yeye pia ni mal'un. Wanne ni mashahidi wanaoshuhudia muamala wa riba, nao pia wamelaaniwa. Hii ni kuonyesha hatari ya riba. Bali ukirudi ndani ya Qur'an na kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna shehena ya dalili zinazoonyesha hatari ya riba. Na wallahi Muislamu unatakiwa ushtuke unaposoma mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Enyi mlioamini, mcheni Allah. Wadharu ma baqiya min arriba, na acheni katika miamala mliyoifanya kile kilichozidi ambacho kimezidi kwa njia ya riba. Umemkopesha mtu ukamwekea malipo na ziada ya riba, chukua mali yako ya asili, ile riba iache, kama kweli ni waumini mliokamilika katika imani. Fa in lam taf'alu, kama hamtafanya hivyo, msikilize Allah azza wa jalla anavyosema, fa in lam taf'alu, kama hamtafanya hivyo, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, basi tambueni kwamba mmetangaza vita na Allah ametangaza vita baina yenu nyinyi wala riba na Allah na mtume wa Allah. Ni nani ambaye anaiweza vita hiyo? Hayupo. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalik biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wale ambao wanakula riba, Allah anasema hawasimami kwenye makaburi yao siku ya watu kufufuliwa, isipokuwa wanasimama kama asimamavyo mtu aliyeingiwa na maruani na mashaitani. Wamechanganyikiwa, wana maruweruwe. Ndio maana anasema Said ibn Jubair, akilu riba yub'athu yawma alqiyamati majnunan yakhfiqu, yule anayekula riba siku ya Kiyama anafufuliwa kama mwenda wazimu anayepiga mayowe na makelele. Nasalullah salama. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ananukuu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema arriba 73 baba aisaruha mithlu an yankiha ar-rajulu ummah. Milango ya riba inayokuingiza kwenye riba ni wastani wa milango 73. Aisaruha, mlango mwepesi kwenye madhambi na malipo, mfano wake ni mfano wa mtu kufanya tendo la ndoa na mama yake mzazi. Dhambi iliyopo kwenye hili la kufanya tendo la ndoa na mama mzazi ndiyo dhambi dogo katika miamala ya riba. Tujiepushe na riba, ni sababu ya kulaaniwa na Allah azza wa jalla. Dhambi ya nne kwa haraka haraka ni amali qaumi Lut, ni kufanya matendo yaliyokuwa yanafanywa na qaumu Lut. Allah tustiri sisi pamoja na vizazi vyetu. Lakini tunaishi katika zama ambazo kila ustaarabu wa Kiislamu unapigwa vita. Hata kama ustaarabu huo una manufaa kwa jamii zote, lakini madamu tu ni ustaarabu wa Kiislamu, dunia iko tayari kuupiga vita ustaarabu huo. Ni kwa akili gani iliyompelekea mwanadamu akubali mwanamme kuishi kindoa na mwanamme mwenzake? Ni akili gani hiyo? Lakini tu kwa sababu Uislamu unalipinga hilo, dunia ikaona lazima tuende kinyume na Uislamu. Miongoni mwa madhambi ambayo ni sababu ya kupata laana za Allah azza wa jalla ni kufanya mfano wa matendo hayo. Qala alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut. Kayasema haya alayhi salatu wassalam mara tatu mtawalia. Allah amemlaani yoyote ambaye atafanya matendo yaliyokuwa yanafanywa na watu wa Nabiyullahi Lut. Tunajua waliokuwa wanayafanya. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwa min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Lut anawaambia watu wake, jamani, kwa nini mnakidhi matamanio yenu kwa wanaume wenzenu? Huku ni kupitiliza katika kufanya maasiya, ni kupitiliza katika kufanya madhambi. Alwalid ibn Abdul Malik ibn Marwan rahimahullahu ta'ala anasema, laula anna Allah azza wa jalla qassa alaina khabara qaumi Lut ma dhanantu anna dhakaran ya'lu dhakara. Kama si Allah azza wa jalla kutuelezea machafu yaliyokuwa yanafanywa na watu wa Lut, nisingedhani wala kufikiria kwamba inawezekana mwanamme akampanda mwanamme mwenzake. Haya madhambi yanazungumzwa na yanaenezwa kiasi ya kwamba tunahofia Zitafika zama watu waone ni mambo ya kawaida mno, kama hizo zama hazijafika. Dunia inapigania uhuru wa kujieleza, uhuru wa maamuzi, kwamba mwanamume ana khiari, akitaka kuolewa ataolewa. Katika Uislamu kuna uhuru, lakini ni uhuru ambao uko kwenye mipaka maalum tuliyowekewa na Allah Azza wa Jalla. Tuyaepuke hayo, lakini vile vile tuwalee watoto wetu kujua ubaya wa mambo haya, kwani dunia inaupiga vita Uislamu kwa kutaka kuyaporomosha maadili ya Kiislamu. Ifike wakati kijana wa Kiislamu eti aone halali kuishi na mwanamume mwenzake, au binti wa Kiislamu aone halali kuishi na binti mwenzake. Naudhu billahi min dhalik. Allah tuepushe na hilo, na Allah tulinde sisi, avilinde kadhalika vizazi vyetu. Bilmunasaba, kwa kumalizia, kila mmoja wetu anatambua ubaya uliopo katika tendo hili baya lililokuwa linafanywa na watu wa Nabiyullah Lut. Akili zetu pia zinakataa, lakini madamu kitu kipo lazima tukizungumzie. Kwa kuunganishia hapo hapo, nimalizie na hadithi hii moja katika mlango wa tahadhari. Watu wa Nabiyullah Lut walikuwa wanaume kwa wanaume wanaparamiana, lakini hivi sasa tupo katika zama ambazo ukiwasikiliza wanawake wengi ndani ya ndoa, nasallallahu salama, wachilia mbali nje ya ndoa, wanakutana na changamoto za kutakwa na waume zao Waislamu wafanye nao mapenzi kinyume na maumbile. Ni nani aliyetufungulia mlango huu wa haramu? Ni nani aliyetuidhinisha tuiendee njia chafu wakati Allah azza wa jalla ametuonyesha njia safi ya halali? Laana Allahu man ata mraatahu fi duburiha, Allah amemlaani yoyote ambaye atamuendea mkewe kinyume na maumbile. Fattaqullaha ya ibadallah, jamani, tumche sana Allah azza wa jalla. Ya haramu tuyaepuke, ya halali tuyaendee. Hakika kwenye halali kunatosheleza, tusiyaendee yale ya haramu. Haya ni mambo manne, madhambi manne makubwa ambayo Muislamu unatakiwa uyaepuke, kwa sababu ukiyafanya itakuwa ni sababu ya kupata laana za Allah azza wa jalla. Dhambi ya kwanza ni mtu kuwalaani wazazi wake, tuliepuke hilo. Dhambi la pili katika yale ambayo Allah azza wa jalla ametangaza kuwa atatulani kama tutafanya ni kubadilisha mipaka ya ardhi. Dhambi ya tatu ni kula riba. Dhambi ya nne ni kufanya matendo yaliyokuwa yanafanywa na watu wa Nabiyullahi Lut. Tunamwomba Allah azza wa jalla atuhifadhi katika nafsi zetu, atuhifadhi katika familia zetu, atuhifadhi katika mali zetu, atuhifadhi katika kazi zetu. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا في أنفسنا، اللهم احفظنا في أولادنا، اللهم احفظنا في أموالنا. من أراد بنا وبغيرنا من المسلمين سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره. اللهم أشغله في نفسه ورد كيده في نحره. اللهم إنا نعوذ بك من حسد الحاسدين وبغض الباغضين وحقد الحاقدين ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.